Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa kabisa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali wanazungumzia Young Africans, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara ambao wanaongoza ligi kwa sasa wakiwa juu kabisa ya msimamo wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Sasa kikosi cha klabu ya soka Young Africans, unafahamu ya kwamba kwenye benchi lake la ufundi kuna mabadiliko ambayo yameweza kufanyika. Unafahamu ya kwamba wakati wanaanza ligi walikuwa na kocha Miguel Gamondi, master mwenyewe. Baadaye Young Africans wakaweza kutangaza kwamba wamefikia makubaliano ya pande mbili na kuachana na kocha huyo na kumleta German Machine, si mwingine bali ni Sead Ramovic, alitoka pale Afrika ya Kusini katika ligi hiyo ambako alikuja na kuifundisha Young Africans kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kufanya vizuri, lakini kwenye hapa nazungumzia ligi kuu ya soka Tanzania Bara hakupoteza mchezo hata mmoja na akawa anashinda kwa magoli mengi kweli kweli, kiasi kwamba yani Young Africans kila mechi walikuwa na wastani wa kufunga kuanzia magoli 3 na kuendelea. Sasa baadaye tukatangaziwa ya kwamba Young Africans wamefikia makubaliano ya pande mbili kuvunja mkataba na kocha Sead Ramovic, huku ikitajwa kwamba kocha Ramovic anaondoka Yanga kwa sababu amepata ofa kubwa kuliko ile ambayo anapewa Young Africans pale. Kwa hiyo wakafikia makubaliano, wakavunja mkataba na klabu ambayo alikwenda ni CR Belouizdad ambao wenyewe walikuwa tayari kuweza kulipa kile ambacho ni fidia kwa Young Africans. Sasa wakatangaza ya kwamba wanamleta kocha mpya ambaye anatokea Singida Black Stars, aliwahi kuifundisha USM Alger na timu zingine hapa barani Afrika, ambapo kocha huyo anaitwa Miloud Hamdi ambaye kwa sasa ndio kocha mkuu akiweza kukaimu nafasi ya bwana Sead Ramovic. Nimekusogezea hayo uweze kujua mwanzo mwa mtiririko wa taarifa hii. Sasa baada ya kuweza kutua ndani ya kikosi hicho, amekaa na timu kwa siku kadhaa. Unaambiwa kocha ametangaza kikosi chake kipya cha kwanza ambacho atakuwa anakitumia katika michezo yake ya ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Kumbuka hata alipoweza kutua kocha Sead Ramovic na yeye alikuwa na kikosi chake. Kuna watu walikuwa huwezi kuwaona kwenye kikosi cha Sead Ramovic mara kwa mara, tofauti na vile alivyokuwa kwa Gamondi, walipewa nafasi, ambapo uliweza kushuhudia Kibwana Shomari aliweza kupewa nafasi ya kutosha kabisa baada ya ujio wa Sead Ramovic. Na vipi kocha Hamdi yeye atampa nafasi nani? Twende kuangalia kikosi cha Young Africans ambacho amekitangaza kocha Hamdi kwamba ndio kitakuwa kikosi chake cha kwanza kabisa kwenye kikosi cha Young Africans. Golini kocha Hamdi yeye ameweza kumpa nafasi hapa, anazungumzia si mwingine bali ni Djigui Diarra Screen Protector, akiendelea kumwamini kama walivyomwamini hapa anazungumzia makocha wengine ambao walikuwepo waliweza kumwamini hapa anazungumzia Diarra na kuweza kumpatia nafasi ya kuweza kuanza, na hivyo hivyo kocha mpya ameweza mpa nafasi Diarra kwenye kikosi chake cha kwanza, akisema ya kwamba huyu ni golikipa bora kabisa barani Afrika, hivyo basi hawezi kuacha kumtumia kutokana na kile ambacho yeye amekitizama kwenye mechi za marudio, kwenye marudio ya mechi zake alivyokuwa akiweza kupitia, akaona ubora wa Djigui Diarra na kuambia uongozi kwamba huyu anastahili kuwa kwenye kikosi chake cha kwanza kabisa, huku akimtaja na pia beki namba 2 kwa sasa akamtaja kwamba beki namba 2 anastahili kukaa Israel Patrick Mwenda, akisema ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wenye msaada mkubwa kabisa, akiwatizama kwa namna ya staili ya uchezaji wake na namna ambavyo amekuwa akipitia video zake za marudio, akiweza kuangalia ubunifu wa hapa nazungumzia Israel Mwenda. Kwa hiyo anasema ya kwamba beki namba 2 katika kikosi chake atakuwa ni Israel Patrick Mwenda, akiweza kumtumia Kama beki namba 2. Na ikumbuke ya kwamba Israel Mwenda nafasi yake huwa ni beki namba 2, lakini Young Africans amekuja kwenye chini ya kocha Sidi Ramovic alikuwa akimuanzisha kama winga wa pembeni. Kwa hiyo utakwenda kushuhudia hilo kwa kocha mpya ambaye ametua sasa. Lakini kwa upande wa beki namba 3 ameendelea kubakia na Isa Shadrack Boka akiweza kusifia umahiri wake kwenye kasi, hapa anazungumzia nguvu pia, lakini pia kwenye kuweza kutengeneza nafasi. Hivyo basi akasema ya kwamba Isa Shadrack Boka ataendelea kubakia katika nafasi hiyo hiyo ambayo alikuwa akiweza kuitumikia. Kwa hiyo hakuna mabadiliko katika upande huo wa beki namba 3 ambao yeye amesema ya kwamba haoni shida kuendelea kumtumia Isa Shadrack Boka. Lakini kwa upande wa eneo la katikati sasa hapa kwa mabeki, beki namba 4 amesema ya kwamba Ibrahimu Amadi Baka ataendelea kusimama katika eneo hilo, kwani ameweza kutizama video zake na kuona kwamba kweli ni moja kati ya mabeki vitasa ambao yeye pia anahitaji, na staili ya uchezaji wake Ibrahim Baka imeweza kumvutia kocha mpya wa Young Africans kuona namna gani ambavyo anaweza kumtumia na kumuongezea maarifa zaidi ili aweze kuwa bora zaidi. Kwa hiyo Ibrahim Amadi Baka ataendelea kubakia kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa namba 5 sasa hapa unazungumzia si mwingine bali ni Dickson Job akiendelea kusimama katika eneo hilo. Nafahamu ubora wa Dickson Job kwenye kupiga pasi za mwisho, kwenye kukaba, namna ambavyo anatumia akili kubwa kweli kweli. Watu wengi wanasema kimo na nini, lakini kocha mpya yeye hajajali hayo, amesema ya kwamba anamhitaji Job aendelee kubakia katika nafasi hiyo hiyo. Lakini kwa upande wa namba 6 sasa viungo hapa, kiungo mkabaji Khalid Aucho hana mpinzani, bila shaka yeye anapita bila kupingwa, bila hata kocha kuweza kutoa maamuzi yake, kwa sababu anajua ubora ambao yuko nao Khalid Aucho. Kwa hiyo Khalid Aucho anaendelea kusimama katika eneo la namba 6, kiungo mkabaji wa Young Africans akiunganisha safu ya ushambuliaji na walinzi, huku unafahamu pia nafasi ambayo anayo kwenye kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa namba 7, mwalimu amesema Maxi Mpia Nzengeli amevutiwa naye na anaona ni moja kati ya wachezaji ambao watakuja kuwa na msaada mkubwa kwenye kikosi chake. Hivyo basi akamuweka kama namba 7 kwenye kikosi chake. Kwa hiyo kikosi chake Maxi Nzengeli pia ameweza kumpitisha bila kupingwa. Kwa hiyo Maxi Nzengeli atakuwa katika nafasi hiyo. Lakini kwa upande wa namba 8 mwalimu ameweza kusimama na Duke Abuya akisema kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao amekuwa akiwatizama mara tu alipoweza kutua ndani ya kikosi cha Young Africans, huku akisema ya kwamba anakwenda kumbadilisha Duke Abuya na kuwa moja kati ya viungo bora kabisa ambao ni wakabaji, wavurugaji mbinu. Kwa hiyo anakwenda kumtumia Duke Abuya katika kikosi chake cha kwanza. Lakini kwa upande hapa anazungumzia wa namba 9, mwalimu ameendelea kusimama na Prince Mpumelelo Dube akisema ya kwamba anaona kuna shughuli nzuri kwa upande wa Dube, huku nafasi yake akisema ya kwamba ni nzuri, atakwenda kumuongezea vitu baadhi ambavyo vitamfanya kuwa moja kati pia mastriker bora chini ya uongozi wake. Lakini kwa upande wa namba 10, mwalimu ameondoka na Stephane Aziz Ki akisema ya kwamba ni moja kati ya wachezaji wazuri, ila akamuonya kwamba mambo yake ya nje ya uwanja aachane nayo ama apunguze kabisa. Hapa anazungumzia mambo yale ya kidimbwi na nini, kutoka toka out na nini kwenye kikosi chake, hatohitaji hayo mambo. Lakini kwa upande wa namba 11, mwalimu amekubaliana na kwamba Pacome Zouzoua hapa akiweza kuwapa nafasi kama kina Clement Mzize, akasema ya kwamba hatoweza kuwaacha kwenye kikosi chake, itabidi kuna watu wengine atakayefanya makosa lazima atakaa pembeni, lakini kuna watu wengine wako nje kama kina Clatous Chota Chama watapata muda wa kuweza kuanza na wengine ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza, acha kikosi cha pili. Kwa hiyo anasema ya kwamba kikosi cha Yanga ndio kimekamilika, hivyo hao ndio watakuwa wakiwatumia katika mechi yake ya kwanza kabisa. Kwa hiyo tusubiri kuweza kuona mbinu zake, namna ambavyo atakuwa anakiongoza kikosi cha Young Africans. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment. Hii hapa ni Winner Media, usisahau kusubscribe. Umekionaje kikosi cha Young Africans ambacho kimetangazwa?